Anamwambia wewe uko vizuri na mimi, lakini nina tatizo na wewe. Hili tatizo, waumini wa kanisa lako wanashika mafundisho ya Balaamu. Yaani wanawake wa lile kanisa walikuwa ni wazinzi, wanaume wa lile kanisa walikuwa ni wazinzi, wengine wanaabudu miungu. Yesu akamwambia wewe usipotubu ile kosa ya wale waumini wako utamishia kwako na acha kwako upesi. Bwana atusaidie.
Amen.
Inakufundisha kwamba huu kiongozi wa kanisa huyu anaweza akawa yuko vizuri na washirika wake wasipokuwa serious na Mungu. Mungu anaanza kumdai huyu kiongozi au washirika. Kila siku ninasemaka hili jambo. Msikuwa mnaangalia sisi ndiye mwalimu wale haya, ndiye mwalimu ya eta. Hapana, hata na wewe vile jinsi uko hapo, wewe na wewe ni kiungo ndani ya kanisa. Mwalimu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji. Mwalimu anaweza kawa yuko sawa, Mungu atampiga kama hakukukemea wewe, lakini kama akikuacha vile, Mungu atamdai wewe. Mwanao baki wema.
Amen.
Tuko pamoja lakini.
Ndio.
Yesu anamkemea huyu kiongozi wa hili kanisa, anamwambia wewe uko vizuri na mimi, lakini nina tatizo na wewe. Hili tatizo, waumini wa kanisa lako wanashika mafundisho ya Balaamu. Yaani wanawake wa lile kanisa walikuwa ni wazinzi, wanaume wa lile kanisa walikuwa ni wazinzi, wengine wanaabudu miungu. Yesu akamwambia wewe usipotubu ile kosa ya wale waumini wako utamishia kwako na acha kwako upesi. Bwana atusaidie.
Amen.
Inakufundisha kwamba huu kiongozi wa kanisa huyu anaweza akawa yuko vizuri na washirika wake wasipokuwa serious na Mungu. Mungu anaanza kumdai huyu kiongozi au washirika. Kila siku ninasemaka hili jambo. Msikuwa mnaangalia sisi ndiye mwalimu wale haya, ndiye mwalimu ya eta. Hapana, hata na wewe vile jinsi uko hapo, wewe na wewe ni kiungo ndani ya kanisa. Mwalimu anakuhitaji, Mungu anakuhitaji. Mwalimu anaweza kawa yuko sawa, Mungu atampiga kama hakukukemea wewe, lakini kama akikuacha vile, Mungu atamdai wewe. Mwanao baki wema.
Amen.
Tuko pamoja lakini.
Ndio.
Yesu anamkemea huyu kiongozi wa hili kanisa, anamwambia wewe uko vizuri na mimi, lakini nina